Today we can represent the spoken words, a voice, Tuliza Boli Mkuu. Let's go. Ambaye hafahamu lugha hajui inamaanisha nini, lakini anayefahamu anajua anamaanisha nini. Nini kwani nasema, kwani mimi nasema nini? Haya, nyamaza, ujue nataka kusema nini. Akulindaye ama kweli anakupenda, maana anajua huko unakoenda. Anakukanya maana tayari umeshaenda. Mzazi anasikitika kwa sababu umeshashika kauli ya wahenga wanavyosema, asiyesikia la mkuu basi huvunjika mguu. Najua sisi ni vipofu na viziwi, hatuoni. Tunachoona ni matendo ya mwili tu. Swali, hati system ya education ya udhu, it is it true? Thus umepeleka mtoto wako akasome majuu. Je, mtoto wako anajimudu ama ni kupigwa malaya tu? Ukiletwa shuleni na mzazi wako kaa sita. Ladies and gentlemen, artificial speech bombo mwitu. Wacha avae ngozi ya kondoo kwanza ndo tumsifu. Si basi ukimkachacho upewe paka praki, upewe hadi usome kavasi, na wewe uko busy tu ukiconstruct. Ukinisnap tunap, si unajua ni kwa nini nitakufia watu, misiogopi mimi. Na hizo ganja mnazovuta hamtazikwa nazo new slash slash, irudi kwa dust. Akili inaongozwa na pips, na ukiogopa jua huwezi kuwa chief. Iba hizo mami times cause free, niibe tu kideri nitalala ndani. At least walimu wanatupenda, ndo maana wanatuambianga hadharani. Hapa shuleni kwani una shida gani? Simtuibie kiplani? Mmetumwa shetani gani na jobu ziko wapi? Ukweli siku hizi lazima usome ndo upate job, so inamaanisha lazima usome ndo upate job. Daily nikakuwa na demu moja eti siku moja ni amegeto Meshirunda Hamarwaka, na hiyo yote ilikuwa voko and then ndoto. Na hii story si history, si voko. Life huko ghetto ilikuwa hadi design hadi ukipata mdifu wa kuweka kwa your luck umeshinda loto.